Ni kitu gani ambacho mtu atakifanya na kimfanye huyu mtu kipaji chake au kipawa chake kisidondoke chini? Huo ndio msingi nataka niendelee nianze nao kabla sijaenda ni namna gani utakifanya kipawa chako kiingie kwenye production. Tuanze kwanza na kuiprotect hii hazina isiibiwe na huyu mwovu. Nimesema kipaji pekee yake hakitoshi. Kuna mambo muhimu ya kufanya yatakayokufanya kipaji chako kisianguke chini. Kipaji pekee hakitoshi. Kuna mambo ya kufanya ili kukifanya kile kipaji chako kisidondoke chini. Kuwa na uhakika wa unachokifanya kutokana na kipaji chako, au kwa Kiingereza unasema beliefs lifts your talents. Ukiwa na uhakika wa kile unachokifanya, kipaji chako kitaendelea kupanda juu, mbele kwa mbele, wala hakitaanguka chini. Na hii iko dhahiri kwenye maandiko ya Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, huo ndio msingi wa kwanza wa kuanza nao. Uwe na uhakika kwamba hiki ndicho Mungu aliniumba nikifanye duniani na kwamba kitafanikiwa. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo tusiyoyaona. Hii ni tafsiri ya Biblia inayoitwa Neno. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo tusiyoyaona. Sisi tulipoanza mchakato wa Mwangaza hatukuwa tumeona tayari kundi limejitokeza mbele yetu, lakini tuliamini kwamba hiki kitu kitazaa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kwenye Biblia ya Amplified Bible, hiyo ndo inajaribu kuidefine hiyo kujiamini. Inasema now faith is the assurance, maana yake ni hakikisho, uwe na hakikisho la ndani, the confirmation, the title deed, yani ni hati miliki. Mtu unapokuwa na lile hakikisho la kwamba hiki ndicho ambacho Mungu ameniitia, maana yake wewe una hati miliki ya vitu vinavyotarajiwa. Anasema the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see and the conviction of the reality, perceiving real facts, what is not revealed to the senses. Yaani ni thibitisho la ndani ambalo kwamba haya mambo yanakwenda kutokea. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kama unataka kufanikiwa katika kipaji chako, katika hazina yako, lazima uwe na uhakika, uwe na hilo thibitisho la ndani. Hata kama kutatokea milima ya namna gani, hautateteleka, hautasumbuka, hautawayawaya.